Naitwa Mwalimu Janet Joseph Ngoi, ni afisa elimu maalum wa Korogwe Mji.
Naam, ukiwa kama afisa elimu, mkutano huu wewe kwako unajifunza nini?
Katika mkutano huu kuna mengi makubwa ya kujifunza. Tumekumbushana majukumu yetu, yaani tumejifunza mambo mengi kwa ujumla.
Kama yapi ambayo mtazamaji anataka kuyafahamu?
Tulishajifunza mpaka sasa hivi kwa hizi siku mbili tumejifunza, tumekumbushwa majukumu yetu, kutoa takwimu sahihi.
Labda katika halmashauri yako hali halisi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ikoje?
Kwa ujumla na wanafunzi 245 waliopo mashuleni na wanafunzi 29 ambao wanashindwa kuja shuleni kutokana na hali yao ya ulemavu na hali duni ya kimaisha.
Labda ukiwa kama afisa elimu sasa, kwa hao wanafunzi ambao wanashindwa kuja shuleni, wewe unachukua mikakati ipi kuweza kuhakikisha na wanafunzi hao wanapata fursa ya kupata elimu?
Tulichofanya mpaka sasa hivi ni kuomba bweni. Tumeandika maombi kwenda TEA na kwenda kwa katibu mkuu ili tujengewe bweni pale kwa sababu ya wale wanafunzi ambao wanashindwa kuja shuleni.
Labda mpaka sasa hivi sasa hatua zipi zimefikiwa ili kwa ajili ya kuhakikisha sasa wanafunzi hao wanakaa katika mazingira rafiki na wao waweze kupata elimu?
Tunachofanya kwa sasa hivi, wale walimu waliopo mashuleni kwenye vitengo wanawatembelea wale wanafunzi, wanapata elimu kwa kupitia pale pale walipo nyumbani. Ila upande wa bweni tulichofanya mpaka sasa hivi ni kuandaa eneo, kufyeka fyeka eneo la bweni, ndio tunasubiri msaada kutoka na bado tena tumeendelea kuomba kwa watu kwa hisani mbalimbali.
Labda hali ya ufaulu kwa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum katika halmashauri yako iko vipi?
Tunashukuru Mungu, tuna wanafunzi wengi waliofaulu. Pale pale tuna shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wasiona Korogwe Girls. Tuna wanafunzi wasiona, tuna wanafunzi wengi kama 45.
Jana waziri wa TAMISEMI ameweza kutoa maelekezo kwa walimu wote nchi nzima, hususan wale wanaohusika na wanafunzi wenye mahitaji maalum, kuweza kuhakikisha wanaboresha mazingira rafiki ili wale wanafunzi waweze kupata elimu stahiki, na akagusia swala zima la kuweza kuhakikisha serikali inatenga kifungu kwa ajili ya walimu wa elimu maalum kwa ajili ya kurahisisha kazi zao. Wewe hiyo kauli uliipokeaje?
Tumepokea kwa furaha kubwa na tunamwombea Mungu kauli yake kafanye kazi kwetu.
Unafikiri sasa endapo sasa bajeti ikapitishwa, wewe kama afisa elimu, kipi ambacho mtakifanya sasa kuweza kuhakikisha wanafunzi nao wanapata elimu stahiki?
Pale mwalimu anapopata motisha anakuwa na hari zaidi ya kufanya kazi. Kwa ile motisha itamsaidia mwalimu afanye kazi kwa bidii na ajitume zaidi.
Tunaelekea katika zoezi la sensa ya kuhesabu watu na makazi. Ukiwa kama afisa elimu maalum, wito wako kwa wazazi?
Wito wangu kwa wazazi, watoto wote na wote wenye ulemavu na watu wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu wajitokeze kuhesabiwa kwa sababu sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu wote.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.